Yaani kwanza mimi nashukuru sana, yani tumekutana hata hii sehemu tumeweza kupata muda wa kukaa hapa tuzungumze. Na kitu chenyewe kaka ambacho nataka kukiongea, yani ni kitu ambacho mimi nashindwa, yani nashindwa kabisa, yani kukielewa, yani nabaki nawaza sana, nafikiria.
Sasa hebu kuwa muwazi, kwa sababu ukiniambia kaka kuna kitu mimi nashindwa kukielewa, nashindwa kuelewa nikusaidieje. Kwa sababu hata ulivyonisimamisha hapa nikiangalia mazingira yenyewe tumekaa tu ili nikusikilize mdogo wangu. Haya, niambie shida ni nini labda?
Sielewi kabisa kuhusu baba.
Na kitu ukielewi kuhusu baba ni kitu gani hicho?
Kaka, si unajua nyumbani pale imeletwa barua kuhusu mimi nataka kuolewa. Sasa baba hataki, yani amekataa kabisa, yani amemind, anasema sitaki uolewe na yule mwanaume. Sasa mimi nashindwa kuelewa shida ni nini, tatizo nini, sielewi.
Nika mdogo wangu, unavyoniambia kwamba baba hataki uolewe, naona kitu unanichanganya, kwa sababu ndio swala ambalo alikuwa analipigania kila siku kuhusu wewe kuolewa. Sasa unavyoniambia kwamba hataki uolewe, kivipi? Labda nikuulize swali. Huyu mwanaume ambaye ameleta barua unamjua vizuri au?
Yani kaka, yani hadi mimi mtu na yani nakubali kuolewa naye ujue, yani tayari nishamchunguza na mjua yupo vizuri. Kwa hiyo yani kuhusu hilo ndoa wasiwasi. Yule mwanaume hana shida. Mimi nashangaa anasema hakuna kuolewa, sijui hakuna, mimi sikubali. Alafu kuja kuangalia mwanaume mwenyewe yani yupo vizuri tu, hana shida yoyote. Sasa mimi nitakaa mpaka lini nyumbani kaka? Mimi nakuomba jaribu kuongea na baba.
Sawa, mimi nitazungumza na baba, lakini masuala kama haya ningependeza tukazungumzia nyumbani.
Vipi?
Ya, salama tu. Lakini naona ghafla bana, tuonane, tuonane. Umenikimbiza sana. Kwani kuna nini?
Wayacha tu. Bana, kuna mambo yanatokea hapo nyumbani hata siyaelewi. Yaani naona yale mambo yetu yale yani yanakuwa na mgogoro, yani baba amekuwa mkali. Naona kama hataki hivi.
Yaani baba analeta kipingamizi nini kwenye ndoa yetu au?
Eh, yale amekuwa mkali sana.
Kikubwa anachokizungumza yeye ni nini? Anachosema baba yeye ni nini? Anasemaje?
Yaani baba anasema mimi yani hataki mimi niolewe na wewe kwa sababu wewe umeishi na wanawake, yani umeoa mwanamke wa kwanza hujakaa naye sana ukaachana naye, ukaoa tena wengine hujakaa nao sana ukaachana nao. Kwa hiyo ndio hicho baba hataki, anaona na mimi atakuwa yale yale.
Hapana. Mimi nadhani kwenye swala hilo la mimi kuishi sijui na wanawake tofauti, hayo nishazungumza kwako wewe. Yaani hayo mambo yote ya nyuma aliyopita nishakwambia yote, mimi nimekuweka wazi. Nikwambie ukweli kwamba ilikuwaje mpaka nakutana na wewe mpaka tunafika hapa. Lakini sasa kinachonishangaza sijui sasa ndoa yetu ndio ina bahati mbaya au ndio ina kitu gani? Kwa sababu yanayotokea kwenu yana ndoa yao yanatokea na kwetu. Yaani nikwambia mimi nimegombana na mama huwezi hata kunielewa. Na mimi nashangaa naongea na mama yangu, nibadilikia kabisa. Yaani kabisa kabadilika. Hapa hakuna ndoa, wewe umezoea hiyo, sijui ndo tabia yako. Naambia jamani, yameshapita. Lakini kikubwa mimi ninachokiona ni kwamba sisi natakiwa tuwaeleweshe au tuwazilishie kwamba tunachokifanya sisi tunamaanisha, wala hakuna anayejaribu. Si unanielewa?
Mimi nakuelewa, yani issue tu ndo kwenye hao wazazi wetu sasa, kwa sababu yani ndo kama hivyo wewe, kumbe na wewe nyumbani kwenu tena ndo hivyo, ukija upande wa kwetu tena ndo hivyo. Kwenye swala kuwaelewesha ni kweli sawa, wewe unaweza ukamuelewesha mama yako akaelewa. Uje kwa upande wangu mimi baba yangu nani atamuelewesha muelewe?
Kuhusu babako, sio kwamba nitamfuata mimi hivi nikamweleweshe, no. Nitatumia njia yoyote, nitaita hata watu wazima wenzie, watazungumza naye. Mimi naamini atanielewa tu na kila kitu kitakaa sawa. Na ndoa yetu sisi itapita, itafungwa.
Haya, sawa.
Sawa, mimi nakushukuru kwa taarifa, lakini siku nyingine nidokeze basi hata kidogo, maanake ulikuwa umenishtua sana.
Yaani niliona nikikwambia eti sijui kwenye simu, niliona hata hutonielewa vizuri. So naona hapa tumekutana na wewe naye, kumbe una jambo lako na wewe mwenyewe umesema.
Basi poa. Hilo limeisha.
Haya basi poa. Ngoja nikuache.
Ah, sasa mimi niendelee kukaa hapa ili kinitokee nini? Baadaye basi.
Haya poa.
Baba,
Naam.
kwa nini unazuia kuhusu swala Nika kuolewa?
Sawa. Hilo swali ulilouliza ni swali la msingi na lina majibu. Mimi nimezuia kuolewa dadako kwa sababu mbili. Nimezuia kuolewa kwa sababu yule mwanaume ambaye anataka kuolewa naye hana maadili. Pili, ile familia yake ina mambo ya ajabu sana. Kumbuka Bwana Bwato ameshaoa wanawake wanne na ameshawaacha. Ingawa dini yetu inaturuhusu kuoa na kuacha, lakini si kweli. Mimi sipo tayari mwanangu apambane na mitihani ambayo inaweza kuzuilika. Na ndio maana nikasema dada yako mimi sipo tayari kama kuolewa na yule bwana, hapana. Ndoa ni nusu ya dini, vitabu vinasema, lakini ndoa haitaki kuchezewa. Ingawa tumeambiwa tuoane kwa heri, tuachane kwa heri, lakini kuchezewa haitakiwi. Nimelifikiria, nimefanya uchunguzi, nikaona hapana, sipendi kabisa dada yako aingie kwenye mitihani. Avute subira, atafika mwanaume mwenye kujitambua, mwenye utu, basi atafunga naye ndoa.
Mimi niseme tu kwamba siwezi kubishana na wewe baba.
Sawa.
Na sitoshe ukiangalia Nika ni mtoto wako, na sidhani kama kuna mzazi anaweza akamwombea mabaya mtoto wake. Na ukizingatia kwamba wewe hapo ulipo ni kwamba umeona mengi na umepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo ni bora ibaki tu hivyo.
Sawa. Mimi nakushukuru kwa kuwa umenielewa. Hodi wenyewe. Hodi wenyewe. Hodi wenyewe humu ndani.
Karibu.
Asante. Afadhali nimekukuta. Bwana, mimi bwana, kilichonileta hapa, sihitaji mwanao aje kuoa kwangu. Kaa naye, uongee naye. Sitaki kabisa mwanangu mimi kuja kuolewa na familia hii.
Wewe mzee, mimi nimekuelewa tu. Hivyo ndio unavyoishi na huko na jamii ya huko kwenu. Umefika hapa umegonga hodi, hata salamu umeshindwa. Wanifikishia kuniongelea maneno yako haya.
Salamu itakusaidia nini? Yaani nitoke huko nije kusalimia tu hapa.
Yaani salamu haisaidii chochote. Wewe mzee, sikia nikwambie kitu. Hata mimi hapa unavyoniona, sitaki mwanangu amuoe binti yako.
Mimi naongea kwa uchungu kabisa, kwa sababu mwana wewe ana tabia mbovu. Ameshaoa wanawake wangapi? Kashaharibia maisha watoto wangapi? Sihitaji mwanangu mimi aharibiwe maisha.
Nimekwambia mwanangu mimi mwenyewe siko tayari. Siko tayari, sisi ni mara ngapi sijui mpaka unielewe.
Sitaki kabisa mwanangu mimi kuja kuolewa na familia hii, familia ya ajabu hapa mtaani.
Hawezi kuja. Sijamruhusu mwanangu mimi aje kuoa binti yako. Ushanielewa? Hawezi kuja. Sijamruhusu mimi.
Uongee naye. Maana nyinyi tabia yenu ya kiushirikina mnafahamika kwenye mtaa wetu hapa. Familia ya kishirikina. Sihitaji kabisa.
Washirikina ni nyinyi, sio sisi.
Nasikia?
Eh? Kwanza yeye, yani familia yenu ni mbovu, wafu wachawi. Au sio? Ndio maana mimi mwanangu sitaki aoe kwenu. Ataharibikiwa bure.
Si hata kama sisi ni wabovu unavyosema, lakini tabia yenu na tabia ya mwanao mwenye shuhuda. Mwanao kashaacha wanawake wangapi? Niambie, kashaacha wanawake wangapi?
Sawa kama
Kashaharibia maisha watoto wa watu wangapi? Sasa mwanangu mimi sitaki aingie kwenye upuuzi huo. Sawa? Kana mwanao. Sitaki aje kwangu. Na kama atakuja, kitachomkuta tusilaumiane. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Kama atatokea pale, Nitachokifanya tusilaumiane.
Nimekwambiaje wewe mzee?
Kwa watu maisha.
Kwenda huko wewe mzee bwana wewe. Nenda huko. Usisumbue mimi hapa.
Wachawi wakubwa ni.
Wachawi ni nyinyi wenyewe. Ondoka bwana, usinipigie kelele mimi hapa.
Wambao. Kengi.
Mama, kwani kuna nini hapa?
Si yule mzee kaja hapa hajafanya hata heshima, hata kusalimia kashindwa. Eti mtaki mwanangu aolewe sijui na mtoto wake.
Lakini sasa mama, mwanao ameng'ang'ana kuoa na tayari kashaenda kutoa posa kule.
Hata kama kwamba haya ang'ang'ane, lakini atake asitake hawezi kuoa mpaka mimi mwenyewe nitoe idhini.
Sasa hapa mtaishiaje? Ona sasa hivi hadi huyu nani mzee anakuja kukwambia mchawi hapa nyumbani. Nani anakujua wewe kama ni mchawi hapa nyumbani?
Uchawi mwanangu soko wao, unaona aibu wanarudisha sisi huku.
Dada, ungesubiri kwanza afu tukae tuyaongee. Sasa shangaa yani naona mwenzangu wenu yenu umekuja mpela mpela vipi? Eh?
Ni tukae tuyaongee. Baba Kenika mimi amenitukana sana. Yaani amekuja nyumbani amewasha moto wa matusi, matusi makubwa makubwa, yaani hayafai. Sijai kuiona dunia hii. Mimi namwangalia tu anavyobobojeka nakwambia.